Bunge la Kitaifa limeidhinisha mpango wa kutuma maafisa wa polisi wa Kenya kwa misheni ya kulinda usalama nchini Haiti. Kinachosubiriwa sasa ni mswada huo kuwasilishwa kwa mabunge, bunge la Seneti kwa mjadala na kadhalika uamuzi kabla ya mpango kutekelezwa. Hata hivyo, wakati wa mjadala hii leo, wabunge wa upinzani walilalamikia mjadala huo unaotafuta idhini ya Kenya kutuma ujumbe wa kimataifa wa usalama kupambana na magenge ya uhalifu nchini Haiti. Lakini wenzao kwa upande wa Kenya Kwanza wamesisitiza kwamba maagizo ya mahakama yaliyoamuru kusitishwa kwa mpango huo hayangezuia bunge kujadili na kuidhinisha misheni hiyo ya kuwatuma maafisa 1000 wa polisi nchini Haiti. Hizi ni baadhi ya hoja za wabunge katika bunge la kitaifa wakati walipokuwa wakijadili ripoti iliyowasilishwa na Rais Ruto bungeni wiki jana.
Aware, I'm further informed. I am further informed, and I've got no reason not to believe the information I've been given, that this order has since been extended indefinitely until the matter is heard and determined. Madam Speaker, the matter is scheduled for hearing and termination, Madam Speaker, in the next 3-4 days, and it's going to be heard in open court by physical appearance.
That is not a matter for us to determine here. Let us leave it to the courts. They will fight with those they are fighting with the courts. For us, let us carry out our constitutional mandate to consider what is before the House today without any reference to the particular facts of the case that is in court, Honorable Speaker.
Orders read only stop deployment of the police. To the extent that any court order stops deployment, it stops all the processes that lead to that. And one of those processes is bringing that motion in the National Assembly and the National Assembly either passing or rejecting it.
We are not party to the criminal proceeding or civil proceeding that is in court. We are not litigants. We are not respondents as an independent house. Today, this morning, Honorable Minority Leader has provided a paper that has not been authenticated in this house. A standing order, Honorable Speaker of this house, was released yesterday. The Honorable Minority Leader had the entire time to present his evidence, bring it forth, have it authenticated, confirm whether it is indeed true the matter is in court, move this house yesterday before it was published in the standing order, Honorable Speaker.
Madam Speaker, where is the sense in taking 1,000 police officers to Haiti when Kenyans are dying in need of protection, in need of service from their police officers?